Za Mungu na mbele za mwanadamu. Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atakuonyesha mapito yako. Haya ni mambo ambayo Mungu wetu alizungumza. Aliweza kuzungumza na Sulemani, Sulemani mfalme, Sulemani mwana wa Daudi, Sulemani aliyekuwa mfalme. Mungu aliweza kuzungumza naye aliposhika ushukani, aliposhika njia ya kuongoza wana wa Israeli. Mungu alimpa mambo haya, akamwambia ya kwamba mwanangu, usisahau sheria yangu. Unapoenda, unapotembea, usisahau sheria yangu. Sheria yangu iandike katika kibao cha moyo wako. Sheria yangu ikuongoze, sheria yangu ikulinde. Nami nasema sasa, wanangu, nataka mshike sheria ya Mungu mwaka wa 2025. Mshike sheria ya Mungu, muende na sheria ya Mungu, muende na maagizo ya Mungu. Aliagiza wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, akaagiza Wayahudi walipokuwa naishi, akaagiza kijana huyu mfalme Sulemani aliyekuwa anaongoza badili ya baba yake. Na mambo haya tunaposhika Kangemi, mtaona neema ya Mungu, mtaona ukuu wa Mungu, mtaona baraka za Mungu, mtabarikiwa, mtainuliwa. Exodus anasema ya kwamba utabarikiwa utokako, utabarikiwa uingiapo, mtabarikiwa unaposhika sheria za Mungu. 2025, shikeni sheria za Mungu, shikeni maagizo ya Mungu, tii sheria ya Mungu, iweke katika kibao cha moyo wako. Unapotembea, unapoenda kazini, sheria ya Mungu usiisahau, iweke mbele zako, ikuongoze na kukutunza na kukuelimisha. Sheria ya Mungu ndiyo Mungu alizungumza na Sulemani, na Sulemani Mungu alimpa mambo magumu sheria Sulemani. Sulemani alitaka kuongoza Sulemani. Sulemani alikuwa, Mungu akampeleka akamweka katika usingizi, akamuonyesha mambo, ni mambo gani anataka, wacha tu, ni mambo gani anataka amfanyie. Sulemani alisema nataka unipe hekima ili niongoze watu. Ukisoma katika maandishi ya Sulemani anazungumzia juu ya hekima, anasema hekima na hekima, kumtii Mungu ndio chanzo cha hekima, kumheshimu Mungu na kushika sheria ndio chanzo cha hekima. Na ndio anazungumza mambo haya, yeye anasema vizuri ya kwamba mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako ujishike amri zangu, maana zitakuongoza, zitakuongezea wingi wa siku. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Zitakuongezea wingi wa siku. Unapoangalia siku hizi, vijana wanaenda, vijana wanakufa wa siku kidogo, kwa sababu ya kuacha sheria ya Mungu, kwa sababu ya kuacha sheria ya Mungu. Vijana wa miaka kidogo wanaenda, na ndiye alikuwa anasema shika sheria zangu na amri zangu zikuongezee siku. Nami naweza sema kabisa kwa kanisa hii, tushike sheria za Mungu na amri za Mungu 2025 zikuongezee siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Zinaweza kukuongezea siku hata kazini. Kazi yake inaweza kuendelea kwa siku nyingi, biashara yake inaweza kupanuka kwa siku nyingi. Unapotii, unaposhika amri za Mungu, amri za Mungu, amri za Mungu. Hata alipopatia wana wa Israeli alimwambia mheshimu baba yako na mama yako, siku zako ziwe nyingi.
Na anasema hapa, ukishika sheria zangu zitakuongezea siku nyingi. Watoto wangu wa Kangemi, nataka mkae siku nyingi. Nataka muishi siku nyingi. Nataka Mungu awaongezee siku. Nataka Mungu awaongezee siku hata kazini. Nataka Mungu apanue siku zenu, aongeze siku zenu. Shika sheria za Mungu. Shika amri za Mungu, ziwaongezee siku. Hapana ishi leo, kesho hauko. Mungu akuongezee siku. Mungu akuongezee siku. Uone watoto wa watoto wako. Uone wajukuu, uone vitukuu. Mungu akuongezee siku. Kama unashika amri zake Mungu, kama unashika sheria za Mungu. Sikiza, mbele za Mungu na mbele za mwanadamu, mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Mtumainie Bwana. Unaposhika sheria za Bwana, mtumainie Bwana. Hata ukitaka kufanya kitu, Mkristo mzuri, mtu ambaye anashika sheria za Bwana, anataka asikie Mungu anasema nini. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema nini? Na Mungu anasema na watu wa Mungu kupitia hali zote. Mungu anaweza sema na wewe hata kama unaota. Mungu anaweza sema na wewe kupitia kwa nyimbo. Ulikuwa unataka kufanya kitu na kwa sababu umetii, umeshika sheria za Mungu, lazima Mungu akuzungumzie kama utafaulu ama hutafaulu. Bwana asifiwe sana. Na atakuzungumzia na njia nyingi. Atakuzungumzia na njia nyingi. Unaweza kuwa kwa safari unaenda na hiyo safari si nzuri. Mungu atapitia, atatumikia njia ingine mpaka uchelewe. Hata wakati mwingine unaanza kulaumu dereva, mbona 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 mbona, lakini Mungu amesababisha hiyo kuchelewa, ya kwamba safari hiyo si nzuri huko mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Haleluya. Wakristo inafaa mjue Mungu, mjue saini za Mungu, mjue sheria za Mungu, mjue sauti ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anazungumza na vita ambayo ameumba. Mungu anazungumza na anga. Unaweza kutoka na kwenda kupanda, Mungu anakuzungumzia. Unapoangalia anga unaona hapana, hii anga si ya kupanda, ni Mungu amesema. Ukitaka kufanya kitu kanisa wa Kristo wangu mzuri, kama unashika amri za Mungu, sikiza Mungu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiza Mungu anasema nini. Sikiza sauti ya Mungu. Sikiza njia za Mungu. Unaweza kuwa kwa safari unakuja Nairobi, na Mungu anajua mbele yako kuna ajali, mbele yako kuna shida. Unaweza simamisha gari hii imejaa, gari hii imejaa, gari hii imejaa, ukashutuka mpaka ukaanza kujilani, lakini Mungu amesababisha hiyo. Lazima ujiulize, Mungu anasema nini? Mungu anataka nini kwa safari hii? Kuna nini mbele yangu? Kitu gani kitafanyika? Hiyo ndio kushika amri na sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka huu wa 2025, kanisa langu, watoto wangu wa Kangemi, tushike amri za Mungu. Tukitaka tu kuishi siku nyingi, tushike amri za Mungu. Tushike amri za Mungu. Hata mtu akikwambia neno, mjaribu. Jaribu yeye kwanza. Anasema vizuri, anazungumza vyema. Nikitaka kumfuata, anazungumza vizuri, anazungumza vyema. Kuna con men, kuna con ladies wengi wamejaa ambao wanakoni watu pesa.
Sababu unaposikiza sauti ya Mungu, unaposikiza sauti ya Mungu, unajua kuna mtu anaweza toka hapa amekataa kulipa fungu la kumi, atafika hapo nje mtu atamkoni pesa, atamkoni pesa. Pengine ulingelipa shilingi 4,000, lakini huko nje kwa sababu hujatii sheria ya Mungu, hujatii amri za Mungu, umeenda nazo, utakoniwa 40,000 ama 50. 50. Kwa sababu haujasikia sauti ya Mungu, haujatii sheria ya Mungu. Kanisa, 2025 tutii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. 2025 tutii sheria ya Mungu, tutii amri ya Mungu. One by one kidogo tuomba tu. Anasema katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Unajua kuna watu wengine yeye amejua sana, amekuwa mwenye hekima yeye tu, yeye akisema ni yeye tu, yeye akiamua ni yeye tu. Na ndio anasema, anaambia Sulemani, usiwe mwenye hekima wewe tu peke yako binafsi. Ati kama nimesema nimesema, kama nimeamua nimeamua. Don't be yourself. Usiwe na hekima tu, usiwe mjuaji. Kwa njia nyingine, huyu anasema hivyo, usiwe mjuaji wewe, usiwe na hekima tu wewe tu, usiwe tu na hekima wewe tu. Mkiri Bwana, yeye naye atayanyosha mapito yako. Mkiri Bwana hata mahali ambapo unaona ni pagumu, mkiri Bwana utapita. Hata kama iko mtihani mbele yako, mkiri Bwana utapita. Hata kama unaenda kusomesha kazi, hapana tetemeka. Watu wameenda huko na mabarua ya hali ya juu, na wewe una barua, mkiri Bwana atanyosha mapito yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkiri Bwana atanyosha mapito yako. Mkiri Bwana atakuongoza. Mkiri Bwana atakupitisha. Mkiri Bwana atanyosha mapito yako. Mkiri Bwana. Mche Bwana ujiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini mwako na mafuta mifupani mwako. Ukishika amri za Mungu, umkimkiri Bwana kila wakati, inakuwa afya katika mifupa yako, itakuwa mafuta katika mifupa yako, afya. Unajua kuna watu ambaye wana afya ya mwili lakini hawana afya ya kiroho. Na ukimkiri Bwana unakuwa na afya ya kiroho. Mtu akiwa na afya ya kiroho, hata mambo gani yakija haimfikii. Hata akipita mahali gani amepata breakthrough, sababu ana afya ya kiroho. Mwili mwake ana afya. Ukiogopa tu sheria ya Mungu, ukitii sheria ya Mungu, una afya. Bwana asifiwe sana. Una afya ya mwilini, una afya ya kiroho. Unakuwa na afya kiroho, unakuwa na afya kimwilini. Mwaka wa 2025, kanisa la Kangemi, nataka muwe na afya katika miili yenu, muwe na afya ya kiroho. Hapana kaa ukisumbuka. Ukikosa afya ya kiroho, usiku unasumbuka, mchana unasumbuka, unakuwa na wasiwasi. Hata barabarani unaanza kuongea peke yako, hata njiani unaanza kuongea peke yako, hata unaanza kusahau vitu. Unakuwa hata mtu wa kusahau, kwa sababu huna afya katika kiroho, huna afya kwa mwili wako. Kama unamkiri Bwana.
Kuna neno moja hapo kidogo tutaka tusome. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako. Mheshimu Bwana. Heshimu Bwana kwa mali yako. Heshimu Bwana kwa vitu vyako. Mwaka wa 2024 pengine mambo yako yamekuwa magumu, maana hukumheshimu Bwana kwa mali yako, hukumheshimu kwa malimbuko yako. Heshimu Bwana tu kwa malimbuko yako. Shirikisha Bwana kwa vitu vyako. Kuna msemo mwingine nasema, shirikisha Bwana kwa mema yote. Yaani shirikisha Bwana kwa vitu ulivyo navyo. Shirikisha Bwana kwa malimbuko yako. Shirikisha Bwana kwa mapato yako. Shirikisha Bwana kwa malimbuko yako. Mheshimu Mungu kwa mapato yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimu Bwana kwa mapato yako. Mheshimu Bwana kwa vitu ulivyo navyo. Na mheshimu Bwana kwa vitu ulivyo nayo, utakaa miaka mingi. Utakaa miaka mingi. Hata kazini utakaa miaka mingi. Hata faili yako haitaonekana. Hata vitu vyako hawatavichunguza. Kama unamheshimu Bwana kwa malimbuko yako, heshimu Bwana kwa mali yako. Mwaka wa 2025, heshimu Bwana kwa vitu ulivyo navyo. Heshimu Bwana kwa mambo yako. Ayubu alimheshimu Bwana. Hata Ayubu alikuwa anatolea watoto wake fungu la kumi, anawatolea sadaka watoto wake, na Mungu alimsikia. Wakati watoto walipoisha, watoto waliopatikana, Mungu alikuwa anatolea, Ayubu alikuwa anatolea watoto hawa sehemu ya kumi, alikuwa anawatolea sadaka. Na Biblia inasema Mungu alibariki watoto wa Ayubu. Hata anasema hakuna wasichana waliokuwa wazuri duniani kuliko wasichana wa Ayubu. Kwa sababu gani? Ayubu aliwapeana kwa Bwana. Alikuwa anawatolea kila mwaka, anapoanza anawatolea sehemu ya kumi. Anaheshimu Mungu kwa matoleo yake kwa ajili ya watoto wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Heshimu Bwana kwa matoleo yako. 2025 Mungu atakuacha. Na mimi nataka niambie kanisa hii 2025 hata watoto wenu hawatakuwa mikia bali watakuwa kichwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata nyinyi hamtakuwa mikia, mtakuwa kichwa. Usijidharau, usijione nini, usidharau mambo uliyo nayo, usidharau kidogo ulicho nacho. Hautakuwa mkia, utakuwa kichwa. Mungu atawabariki, Mungu atawainua. Aliambia wana wa Israeli, mkishika sheria yangu, mkishika maagizo yangu, mnapoenda kule Kanani, mnapoingia Kanani, hamtakuwa mikia, mtakuwa vichwa. Mungu atawabariki mashambani, Mungu atawabariki kazini, Mungu atawabariki hata mijini. Mkiwa hapa mtabarikiwa, mkiwa nyumbani mtabarikiwa, ukiwa njiani utabarikiwa. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata mazimbi kule uliko ni mbali, lakini utabarikiwa. Maana nini? Unapotii sheria za Mungu, Mungu anakubariki pahali kokote uliko. Hamtakuwa mikia, mtakuwa vichwa. Hata watoto wenyu wakiwa shuleni, hata watoto wenyu wakisoma, hamtakuwa nyuma, hawatakuwa nyuma, watakuwa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Maana mmetii sheria ya Bwana. Heshimu Mungu kwa mali zenu. Heshimu Mungu kwa vitu vyenu. Heshimu Mungu hata kwa watoto wenu. Mungu atawapa siku nyingi mtaishi. Praise God. Bwana asifiwe sana. Aliwaambia mnaponiheshimu hata mtapanda mazao, mtapanda mizabibu na mtakunywa divai yake.
Kwa sababu mnaniheshimu. Nami nawaombea nyinyi, watoto wenyu watasoma na wataelimika, hata mtakula matunda yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Hakuna mtu anazaa mtoto mjinga. Hakuna mtu anazaa mtoto ambaye hawezi kusoma. Tii Mungu. Heshimu Mungu. Shika amri za Mungu, watoto watasoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Heshimu Mungu, watoto watasoma. Heshimu Mungu, watoto wataendelea. Hata wale ambao wamehitimu sasa, Mungu atawapa kazi katika jina la Yesu. 2025 wanapata kazi. 2025 Mungu anafungua njia. 2025 wanapata kibali. 2025 wanapata neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ukipata neema, hata kama unakuja late, unaona tu unaambiwa patia huyo kiti akae. Na umekuja late, maana nini? Una neema. Bwana asifiwe sana. Una neema. Mlisikia wakati mzee Salama alihubiri hapa, akasema huyo aliambiwa umepata neema, na alipata neema. Hata pahali alikuwa anaenda alikuwa anapata neema. Alienda kule Bethlehem, mahali ambapo palikuwa nafugwa ng'ombe. Ukienda Bethlehem wamepata neema. Kuna maziwa inatoka huko ambaye ng'ombe inatoa maziwa dunia nzima haifikii kwa sababu ya neema. Ukipata neema, hata ukienda bahari iko giza, kunakuwa mwanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipata neema, hata ukiingia mahali ni usiku, watu wanajua tu huyo ni fulani anaingia, kwa sababu umepata neema. Glory to Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka mpate neema 2025. Hata watu washangae, hata watu waulize ni nani huyo, mama gani huyo amepata neema. Kuna gari amepita hapa, hiyo gari ni ya nani? Ni ya mama fulani, anatoka Kangemi, anapata neema. Kuna mama mmoja alikuwa mama director kule upande wa Karen, na alikuwa anafanya kazi huku upande wa Spring Valley. Mama huyo alipata neema, akapata gari. Akapata gari. Hata watu walikuwa wanashangaa, mama mpishi wa mzungu amepata gari. Hata wakaweka kwa nini? Kwa sababu gani? Neema. Kama unapata neema, watu watashangaa, si wewe. Mtu ambaye amepata neema, hata akitembea tu watu wanaona ndio huyu. Unapoingia mahali ndio huyu. Vijana wangu mpate neema. Vijana wangu mpate neema. Hata ukienda mahali unajulikana. Hata ukienda mahali unaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, hallelujah. Praise God. Hata viti vikikosa kwa gari, ukiingia unapewa kiti kwa sababu umepata neema. Hata ukienda mahali ambapo ni padogo unapata nafasi yako, maana umepata neema. Maria alipata neema alipoingia katika chumba cha wageni akakosa nafasi, kazi ilipatikana pahali ya holi ya kulia ng'ombe, na Mungu alikuwa anataka aende kubariki mahali pale. Mungu alikuwa anataka aende kubariki mtu wa chini. Watu wa chini tumepata neema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamama mmepata neema. Neema ya 2025. Neema ya 2025 mmepata neema. Mmepata neema 2025. Mmeneemishwa, mna neema kubwa. Hata kwa miji yenu kuna neema. Kuna mjukuu atatoka hapo, hata atakuwa lawyer. Tusimame sote.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza, sema ni wewe.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu anayeweza. Ni wewe, ni Mungu wetu, ni Mungu anayeweza.
Unaweza, unaweza,
Weza, Shika mwenzako mkono, uombee mwenzako na wewe umuombee. Nataka tufanye maombi hiyo, tuombeane sasa. 2025. Shika mwenzako, ombea mwenzako na wewe uombee mwenzako. Nataka tuombe pamoja. Nataka tuombeane, tuombeane, tuombeane. Nataka tuombeane. Ombea mwenzako. Ombea mwenzako uliye naye. Ombea mwenzako. Tuombeane sasa. Ombea mwenzako sasa. Ombea mwenzako. Omba pamoja, tuombe pamoja. Omba pamoja. Ombea mwenzako pamoja. Ombea mwenzako pamoja. Mwombee baraka 2025. Mwombee kibali 2025. Mwombee apate neema 2025. Mwombee baraka kubwa 2025. Haleluya. Oh, haleluya. Ombea mwenzako. Ombea mwenzako sasa. Nataka tuombeane. Yes. Ombea mwenzako sasa. Tuombeane kila mmoja na mwenzake. Ombea mwenzako. Pray for your brother. Pray for your sister. Hallelujah. Hallelujah. Oh yes. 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 Pokea baraka. Pokea neema. Pokea kibali. Pokea neema kwa Bwana. Pokea kibali kwa Bwana. Pokea neema kwa Bwana. Pokea kibali kwa Bwana. Haleluya. Yes. Shusha baraka Mungu. Shusha neema Mungu. Shusha baraka zako kwa watoto wako. Shusha neema zako kwa watoto wako. Shuka uzima, shusha uzima. Shusha, shusha uzima Baba. Hallelujah. We glorify you. We give you honor. Hallelujah. We glorify your name. Thank you, Father. Thank you, our comforter. Thank you, our Redeemer. Thank you, our healer. Hallelujah. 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 Thank you, Father. Kwa jina la Yesu. Mbinguni tutaenda, mbinguni tutaenda, mbinguni tutaenda kwa jina la Yesu. Kwa imani Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema. Nataka tuinue mikono tumshukuru Bwana. Asante Bwana, asante Bwana kwa mwaka mpya. Asante Bwana kwa siku ya leo. Asante Bwana kutupa uzima. Asante Bwana kutuongezea tena miaka. Asante Bwana kutuongezea tena baraka. Asante Bwana kutuzidishia. Inua sauti yako, shukuru Bwana. Inua sauti yako, shukuru Bwana. Shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana. Shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana. Shukuru Bwana umbali ametutoa. Shukuru Bwana yale ametutendea. Shukuru Bwana ametupa uzima. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, na kuenzi na kutukuza na kuinua kwa ajili ya kanisa hili. Naweka hawa mkononi mwako. Wana mahitaji na waleta kwako, wanahitaji naleta kwako. Mwaka wa 2025 waonekanie kwa kila jambo, waonekanie kwa kila hali. Tembea nao, nenda nao, hata kazini nenda nao. Matajiri ni wagumu, nenda gonga mioyo yao. Wewe ndio uliowaumba, wewe ndio unaona, wewe ndio unawajua. Tembea na wao Bwana. Anahitaji loni, Bwana fungua njia. Anahitaji shamba, fungua njia. Anahitaji kujenga nyumba, fungua njia.
2025 wafungulie njia zote. 2025 Bwana wafungulie njia zote. Mahitaji yao iko kwako. Tenda mema, tenda makuu, waonekanie Bwana, wape kibali, wainue Yesu, wape neema, wainue Bwana, wainue Bwana, wainue Bwana, wainue Bwana. Wewe ni Bwana wa majeshi, fungua njia zote, wewe ni Mungu. Wapiganie, wapiganie, wapiganie wanapozamaza kimya, wapiganie wanapokungojea, wapiganie wanapokutumania. Wanakutumainia usiwaaibike, wanakutumainia usiwawache. Na waombea neema kubwa, na waombea baraka kubwa, watie moyo wa rehema, watie moyo wa baraka, watie moyo wa neema, waneemishe kazini, waneemishe nyumbani, waneemishe mashambani. Thank you Lord. Thank you Father. Thank you our Redeemer. Thank you our Comforter. Thank you our Healer. Wewe ndio Mungu wetu, hakuna mwingine. Naomba baraka ionekane, neema ionekane, neema iwamulikie, neema iwaongoze, neema iwatawale, neema iwalishe, neema iwainue Bwana. Kuanzia sasa waone mabadiliko, kuanzia sasa waone mabadiliko. Hata wale wanaendesha bodaboda waone mabadiliko. Na waombea baraka kuanzia leo, wafungulie njia, wafungulie milango, wanunue magari. Wewe ni Mungu, onekania watoto hawa, onekania watoto wa Kangemi, onekania wana wa Kangemi, waonekanie Yesu, wamulikie Bwana, watoe kwa ufukara, watoe kwa ufukara, watoe chini, wainue, hata kazini, hata biashara. Wabariki, wewe ni Mungu. Kwa Yesu Mwokozi naomba, amen, amen, amen.